Saga la golikipa bado inaendelea. Sema the saga continues. Ayubu Lakred, Ali ama Manula yuko wapi? Aishi Manula ndio swali ambalo watu wanajiuliza. Wamemwona kwenye mazoezi lakini kiu yao kubwa sana ni kuona kwenye mechi ya ushindani. Ni surprise package kwenye mechi ya dabi tutamshuhudia?
Kwenye mechi ya dabi sisi Simba wala hatuna mashaka na golikipa gani adake. Tumecheza dabi mbili na Yanga tukiwa na golikipa namba 3 Ali Salim na hawajafunga hata goli moja la offside, ukitoa la Morocco pale Tanga offside ya wazi, lakini hawajawahi kutufunga hata goli moja Yanga tukiwa na Ali Salim.
Kwani kuna offside na offside ya wazi?
Ya wazi vibaya mno, yaani vibaya mno, ile ya kubaki peke yako ile. Kwa kama dereva hivi. Sasa tena dereva malori, unajua dereva malori anakaga peke yake mbele kule, alafu abiria wote nani mabasi makubwa. Sasa sisi Simba tuna uwezo wa kudaka na kipa yoyote yule, alafu na Yanga wasituadhibu kwa sababu imethibitika 2 times tukiwa na Ali Salim Yanga hawakuweza kupata bao. Kwa hiyo kuelekea tarehe 5 tunaweza kuamua tuamke na nani? Ali Salim ambao huyo ndo ameshamshindwa. Tunaweza tukaamua tukatia pale Ayubu Hinjo, Ayubu Lakred, ama tukaamua kurudi na Aishi Manula. Aishi Manula amepona kabisa lakini bado hajapata ile match fitness na amepona. Baada ya kupona tu mechi inayofuatia ilikuwa ni dhidi ya Al Ahly. Kwa walimu wakaangalia kisaikolojia zaidi kwamba kumwanzisha katika mechi hii mchezaji ambaye hajacheza miezi 5 kuna hatari yake. Kwa hiyo tukaamua kwenda na Ali Salim. Lakini bado Simba Sports Club tunayo nguo ya sikukuu hatujaivaa kabisa, anaitwa Abel Hussein. Siku ambayo huyu mtoto akipata nafasi, Musa Kawambwa utakuja kuniambia.
Haya, na nitakuja kukuambia kweli, bado sijasema. Tutarudi hapa msikilizaji. Hii ndio U Live na
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.
Sisi